Chumba cha upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Embu. Hapa ndipo mgonjwa huyu anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa aina yake kuondoa kidonge cha damu kilichoganda kichwani mwake. Madaktari wanne na wasaidizi sita wakaukagua mtambo kwa matayarisho ya upasuaji wa masaa 2. Mgonjwa huyu mwenye miaka 52 alipata majeraha baada ya kugongwa na jembe kichwani. Nyota yake ya jaha ikimfanya awe mgonjwa wa kwanza kupokea huduma hiyo mahala hapa. Hospitali hiyo pia, kulingana na afisa mkuu mtendaji Moses Njue, pia inatarajiwa kutoa huduma za usafishaji wa figo, huku kijana mwenye umri wa miaka 16 akitarajiwa kulikunjua jamvi la matibabu hayo.
Kenya has got 10,000 people who need kidney transplant. You need to get that figure. So our aim is to make this the priority operation in this region.
Aidha, gavana wa Embu Martin Wambora alisisitiza nia ya serikali yake kushirikisha serikali ya kitaifa ili kuimarisha huduma za afya mahala hapo, akiahidi kutenga shilingi bilioni 2 kusaidia kutekeleza uboreshaji huo.
And we shall continue teaming up with the national government so that we are all the four modern theaters are fully operational. 3 are already on, and the fourth one will be soon operational.
Hospitali hiyo inatoa huduma za upasuaji wa kichwa kwa shilingi 100,000 kwa wale walio na kadi za NHIF, huduma ambayo inagharimu takriban shilingi milioni 2 katika hospitali za kibinafsi. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.